Nataka niongee hii mambo ya BBC. Unajua wakati BBC inakuja wakati kama huu, hii ni kama kuamsha kidonda ambaye kilikuwa kimepona. Nataka niulize BBC, kina Msando walikufa, BBC walikuwa wapi kuinvestigate? Jacob Juma alikufa, BBC walikuwa wapi kuinvestigate?
Hiyo si kazi ya bibi.
Ukiangalia watu wenye wamekufa wengi, tumeona Jenerali Ogolla amekufa, BBC walikuwa wapi kuinvestigate? Saa hii ndo sasa BBC wameenda wamelipwa na kina Uhuru Kenyatta na watu wa mlima mataikun, wamewalipa bilioni 40 wakuja waanze kuchafua amani katika taifa la Kenya. Mimi ile kitu nataka niseme hivi, siwezi kubali chenye BBC inasema, na BBC hao wamelipwa wakuje kuchafua amani katika taifa la Kenya. Wamelipwa pesa na tunajua wahusika ni kina Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Mimi kama munataka tuaminiane na BBC, tuanzie wale watu walikufa hapa Kenya. Ni watu wengi wamekufa, ambaye saa hii sasa, mbona saa hii BBC wanakuja kututolea vitu zingine za kuleta uchochezi na umwagikaji wa damu katika taifa letu la Kenya. Hii kitu tunataka tuseme hivi, mimi nimeshajua hii ni uchochezi na nimejua hii ni pesa zimelipwa huko mabilioni. BBC kwanza ni wazungu ndo wanaion, na hawa wazungu ndo hawataki Mwafrika. Tumeona mpaka kijana mdogo ambaye ako pale Burkina Faso, Traore, wazungu wametaka kumuua. Kwa sababu gani? Hawataki Mwafrika ajitawale, na wazungu ndo wana own BBC, na ndo kwa maana mimi ndasimama nikisema mzungu arudi kwao, na Mwafrika mwenye anainamia wazungu, huyo ni muuaji mkubwa sana, ni muuaji, ni mporaji wa mali. Na mimi nasema hivi, hatutakubali ati tena turudi kwa ile barabara tulikuwa, ile barabara tulikuwa, hatutarudi, turudi, hatutakubali hiyo, hatuwezi kubali hata kidogo. Maana sasa hii mahali nchi inaenda, unakuja unapata Uhuru Kenyatta Muigai akaenda akaambia, akachochea majenzi ati wajipiganie, na Uhuru Kenyatta ameenda amechukua, amepatiwa ma-CS, nafasi ya ma-CS, ameweka kabila yake moja tu, alafu anakuja akishapeana ma-CS huko, si angeenda achukue majenzi ndo aweke ma-CS? Kama kweli alikuwa anaona ana roho ya Wakenya. Uhuru Kenyatta ni mlafi mkubwa sana, ni mkandamizaji mkubwa sana, ni muongo mkubwa sana. Uhuru Kenyatta, usifanye tukumbuke 207. 207 Wakenya wenye walikufa, usifanye tukumbuke hiyo Uhuru Kenyatta. Wewe na kikundi chako mataikuni wa mlima, nyinyi ndo mumehusika na mauaji ya Wakenya, na ndo kwa maana tunasema hivi, hatutakubali hati mnakuja kuanza sijui kusema nini. Mimi nasema BBC inafaa ibaniwe Kenya. Nina support Opondo Kaluma, nina msupport kabisa. BBC inafaa ibaniwe Kenya. BBC ni ya uchochezi. BBC ni ya kulete Wakenya wauane. BBC inakuja kuamsha ukabila. Tutaanza vita vya ukabila hapa kwa sababu ya BBC. Damu itaanza kumwagika kwa nchi ya Kenya kwa sababu ya BBC. Wakenya wataanza kuuana kwa sababu ya BBC. BBC imelipwa ikuje ilete Wakenya kutengana, na hiyo ndo kitu si tunajua. Kwa hivyo mimi ile kitu nasema, I support Opondo Kaluma 100%. BBC ibaniwe katika taifa la Kenya, hata wasikuje kuchukua uchaguzi wa Kenya, wakwende kabisa.
Si ndio? Ni umbwa.
Sasa Wakenya walikuwa wameshatulia, Wakenya walikuwa washatulia, kidonda imepona, wanakuja tena kuweka shindano kwa kidonda. Bwana, muache kutuchezea, muache kutuchezea. Nimeona juzi wanaenda wanatuletea mtu mwingine anaitwa Matiang'i. Wacha niwakumbushe historia ya Matiang'i kama bado mmelala. Matiang'i yeye alihusika na sekta ya bodaboda. Bodaboda hawa unawaona walikuwa wanabeba karibu watu watatu. Matiang'i akabaki yeye ndo akakuja akaanza kuhangaisha wanabodaboda. Wanabodaboda wenye wanaimba ati Matiang'i ati anatosha.
Ndio kwa maana Raila anasema huwa mnasahau haraka kama ngiri. Muache kusahau wa Kenya bwana. Huyu Matiang'i huyu ambaye mnamuimba, huyu ambaye alitoroka wakati Mheshimiwa Rais Ruto aliapishwa, ingekuwa yeye ni mwanaume na ndume, mbona alitoroka? Matiang'i is just a coward. He's not a leader na deserve. Ndio kwa maana mimi nasema Matiang'i amehusika mpaka na sekta ya SportPesa. Vijana walikuwa wameajiriwa mamilioni na mamilioni na SportPesa. Matiang'i yeye akasema ati vijana wanaamkia kwenda kukaa mahali pamoja ati sijui ati wanabeti. Matiang'i huyu akasema ati vijana wamekuwa waizi, wamekuwa hawataki kazi, wananyang'anya wamama vibeti, wanaenda wananajisi wasichana, wanavunja maduka. Hiyo ni majina yenye Matiang'i alikuwa anatukana nayo majenzi hawa ambaye majenzi wanamsifu saa hii. Mnafikiri tujui nini bwana? Matiang'i amekuwa akitenda maovu. Ukiangalia mambo na hizi maplate number za magari, Matiang'i akaleta sheria ati gari lazima ikuwe na plate number yenye iko na bendera ya Kenya. Ati usipofanya hivyo unatolewa faini. Ama yani, wacha niwaulize, huyu Matiang'i huyu leo hii mumemuona yeye amekuwa yeye ni Yesu, anakuja kuwadanganya hapa. Bwana Matiang'i, wacha nikwambie, ukiwa Minister of Interior umeua Wakenya wengi, kwanza kwa maandamano watu wa Azimio, hata Baby Pendo uliua mpaka Baby Pendo. Watu wamepatikana River Yala kwenye magunia, wanadada wana ndugu wameuawa ukiwa Minister of Interior. Ile tunasema Matiang'i, hauwezi kuja kusema ati sasa wewe ndo Yesu sahihi. Matiang'i ni muuaji mkubwa na mkubwa zaidi. Astahili kukuwa rais, hata astahili kukuwa MCA, astahili. Alitorokea nchi ya nje. Mbona alitoroka? Swali wa Kenya mjiulize. Matiang'i amehusika na shamba ya Ruaraka.
Alienda kazi, alienda kazi,
Ule mama mwenye alikufa huko Ruaraka mwenye shamba. Matiang'i atuambie kwa nini aliua huyo mama?
si ndio?
Ule huyu mama unamnyang'anya shamba. Alafu ati kwa sababu wewe ni Minister of Interior, mama tunasikia tu amekufa. Matiang'i, wacha nikwambie, umeua watu wengi, uko na damu ya Wakenya kwa mkono. Haustahili kuwa rais katika taifa letu. Matiang'i huyu, hata mimi nakumbuka Atwoli alisema aje? Alisema nyinyi ambaye mnaimba Matiang'i, Matiang'i atakuwa zaidi ya Ruto. Matiang'i atakuwa zaidi ya Ruto. Na ni kweli, Matiang'i ni muuaji mkubwa sana. Matiang'i hana jina nzuri, damu yake, mikono yake imejaa damu. Muuaji huyo hatumtaki na hatuwezi kubali Matiang'i akuwe rais katika nchi yetu. Kama ametenda haya maovu yote akiwa Minister of Interior, sembuse akuwe rais sasa. Watu wote watawekewa kafyu kwa manyumba, hakuna mwenye ataruhusiwa kutoka nje. Alafu mnakuja kuniambia Matiang'i. Ukiangalia mtu mwingine Natembeya, mnakuja kutuambia ati sasa Natembeya ati yeye sijui. Bwana, mimi nakuambia Gachagua, nimekuona juzi ukiongea kuhusu Matiang'i. Mwenye anafagia nyumba huwa anafagia yote, huachangi uchafu ingine kwa korido. Natembeya ulimwacha wapi? Na unajua maovu ya Natembeya, kwa sababu hata wewe Gachagua umekuwa muuaji ukiwa DO. Umeua Wakenya wengi sana, na hii ni kitu ambaye tutaongea na tutazidi kuongea. Hakuna kiongozi hapa mweupe kama pamba, hakuna. 207 huyu Martha Karua anafaa usike na mauaji ya Wakenya. Yeye ndo alikwamilia akaambia Kibaki usiachilie, Wakenya wanakufa kama nzi. Sasa hii Martha Karua anasema ati yeye ndo anataka kuwa president, ati yeye ndo anatosha, ati sijui. Bwana, hapa hakuna mtu mzuri. Ukiangalia Martha Karua ana maovu yake, Gachagua ana maovu yake, kila mtu hapo. Kwa hivyo mimi kitu nataka niseme hivi, hatutakubali kama Wakenya, hatutakubali kublackmailiwa, hatutakubali hata kidogo. Tunasikia uchungu sana, na mimi nasema viongozi kama hawa wastahili kupatiwa nafasi kuongoza taifa tukufu la Kenya. Mimi nimeona hii magrupu imeunganika, magrupu ya wauaji, magrupu ya waporaji, matumbo crat, Waongo, ajenda yao ni Ruto must go, hawana ajenda ingine. Wacha niwaambie, Ruto anaenda kuwa defeat mapema saa 12, mtakuwa mnalilia kwa.